Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema serikali itaendelea kuyaenzi mambo yote mazuri yaliyofanywa na marehemu Bernard Membe wakati wa utumishi wake serikalini. Marehemu Membe ambaye aliwahi kuwa waziri wa mambo ya nje alifariki dunia Mei 12 mwaka huu katika hospitali ya Kairuki jijini Dar es Salaam alikokuwa akipatiwa matibabu. Amesema marehemu Membe enzi za uhai wake alikuwa mwanadiplomasia mahiri mwenye medani za kitaifa na kimataifa, hivyo serikali na Watanzania wataendelea kumkumbuka. Ameyasema hayo leo Jumamosi Agosti 26 mwaka 2022 aliposhiriki ibada ya kumbukumbu ya marehemu Membe iliyofanyika nyumbani kwa marehemu Rondo, Lindi.
Baba Askofu, nimekuja na salamu zako kutoka kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pia Mama Membe na watoto Mheshimiwa Membe na wanafamilia wote na wote mlioko hapa. Nimekuja na salamu zenu kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Anatambua tukio hili la leo linatukutanisha hapa kwa ajili ya kuadhimisha kwa ajili ya sala pia ya kaka yetu, baba yetu, mtumishi wa umma wa muda mrefu ndani ya serikali ambayo viongozi wetu wa dini wanatuongoza. Sisi upande wa serikali hatutaweza kumsahau Mheshimiwa Bernard Membe kwa utumishi wake wa muda mrefu kwa umma wa Tanzania, weledi wake katika majukumu yake wakati wote, lakini pia na kwa namna ambavyo ameweza kuiwakilisha nchi yetu nje ya nchi, kwenye nchi mbalimbali na kutengeneza urafiki kati ya nchi yetu na nchi mbalimbali. Haya yote hatuwezi kuyasahau. Kwa wakati wote tutaendelea kuungana na familia hii kumwombea kila laheri na kumwombea kwa Mwenyezi Mungu ili aendelee kuiweka roho yake mahala pema kama nilivyosema awali. Na sisi watumishi wa serikali tutaendelea kuenzi yale yote mema aliyokuwa anafanya wakati wa uhai wake, wakati wa utumishi wake, na ni jukumu letu kuendelea na kuendeleza yale yote mazuri ambayo ameyatenda na kukumbuka. Ndugu wanafamilia, mke wa marehemu, watoto, ndugu wa karibu, Mheshimiwa Membe wakati wa utumishi wake aliweza kujizolea sifa nyingi sana za utumishi wake, na hiyo ni kwa sababu ya nidhamu yake, weledi wake, uadilifu wake, uchapakazi wake na mengi yalielezwa kwenye wasifu wake. Lakini pia leo Balozi Nzoka amerudia kutukumbusha Mheshimiwa Membe ni national figure, lakini pia ni international figure. Ana weledi wa kitaifa na ana weledi wa kimataifa, na ameendelea kuheshimisha familia lakini pia na nchi yetu. Huko nje wanatambua kwamba tulikuwa na kiongozi imara, mchapakazi na mwenye weledi, na ambaye pia aliwezesha taifa hili kufahamika kwenye medani za kimataifa. Nirudie tena kwa umaarufu huu na niungane na Mheshimiwa Balozi Nzoka, Watanzania wakiwa wanaendelea kumuenzi, tunatarajia pia wanafamilia mtafanya hivyo. Medani za kimataifa zikiwa zinatambua umahiri wake na heshima aliyojengea kimataifa, inategemea kwa familia kuendelea kuenzi umahiri huo, weledi huo na heshima aliyojengea kwenye taifa hili. Kwa ni muhimu sana sote tulioko hapa tukaendelea kuwa watulivu, na kama tunaahidi kuendeleza yale mema aliyoyaleta, aliyofanya katika uhai wake, ni matarajio yangu nasi pia upande wa serikali kuona kuanzia ngazi ya familia, wana Rondo, Mtama, wana Lindi wote kwa ujumla na Watanzania tukiyafanya yale mema ambayo Mheshimiwa Membe Aliyafanya wakati wa utumishi wake.